Kama kuna mtu anajua uzuri wa kufika mahali mapema, sana sana labda kama ni yule mfanya biashara ambaye anajua kwamba ili nikaweze kupata zile nyanya ambazo ni nzuri, inanipasa kwamba niweze kurauka, inanipasa kwamba niweze kuamka, niweze kudamka, yani mapema vile, nisije nikawa goigoi, maanake chelewa chelewa utapata mwanasi wako. Lakini kuna watu ambao they are always late in nature. Hata mpangane mwambiane, oh, tutakutana saa hivi, wanakuambia oh, saa ya Mwafrika. Sasa tukisema saa 4 inamaanisha saa 5:30 ndio watu tutakuwa tunakutana. Eh? Mimi sijawahi elewa. Siku moja wewe uniambie tunaenda mahali saa 9 kisha unakuja saa 10, utaenda peke yako because lazima tu we keep time. Eh? Hawezi waste time yangu mimi na kungoja ati tulisema saa 9 kisha unakuja saa 10 na tena unanisalimia. Unasalimia nani? Eh? Umenichelewesha, watu wajue ku keep time. Eh? Na pia kama kuna mahali ambapo watu huwa hawachelewi, wakisikia MCA anakuja kupeana 50, hapo lakini kwa mambo mengine, ai bala, nyinyi mmesikizana tukutane sasa hivi, lakini wacha wasikie, oh, MCA anakuja kupeana sukari 50 50. Wa! Ngoja 2027 utaona hii mambo. Utaona hii mambo. Wajamaa wanaamka asubuhi hata hajapika chai kwake. Anaenda kungoja MCA kwa barabara. Lakini mwambie okay, tukutane ushirika saa 10. Jamaa anakuja saa 11 mkiomba. What is that? Eh? Mimi ukinichelewesha uje late, usije ukanizungumzia ama usije ukanisalimia. Mimi sitaki salamu zako. Wewe ume waste time yangu. Jifunze ku keep time kwa.